TBC.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amewatoa hofu wananchi kwamba afya yake inaendelea vizuri na imeimarika. Mwenyekiti huyo wa Chadema ameyasema hayo wakati wa mkutano na waandishi wa habari katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam alikokwenda kupata mapumziko, na kusema amepumzishwa hospitalini hapo kutokana na uchovu na kufanya kazi kwa muda mrefu bila kupumzika. Taarifa zaidi anayo mwandishi wetu Doreen Mlai.
Majira ya asubuhi, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amekutana na waandishi wa habari katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam kuelezea hali ya afya yake. Mbowe amesema amefikishwa katika hospitali hiyo baada ya afya yake kubadilika hapo jana.
Nililazimika kuja hospitali kwa sababu ya kupata medical attention baada ya kuwa nakabiliwa na kizunguzungu kikubwa, na vipimo vya madaktari vilinitaka kwanza nipumzike kwa masaa 48, na majibu ya kiuchunguzi wa kidaktari ulibainisha kwamba nilikuwa nasumbuliwa na matatizo mawili. La kwanza ni exhaustion, la pili lilikuwa linanisumbua ni fatigue, kwamba kwa muda mrefu nimekuwa nafanya kazi usiku na mchana, na kwa kweli mwili wa binadamu una kipimo cha mwisho cha kuchukua adhabu kama hiyo.
Nini maoni ya daktari ambaye amemhudumia Mbowe?
Baada ya kubainika kwamba ana uchovu, ilitakiwa apumzishwe kwa muda kwenye jengo letu hili la moyo, na ambapo uchunguzi uliendelea mpaka na pamoja na kupumzika ambako ulikuwa recommended kutoka kule kwenye mapokezi, na baada ya kushughulikiwa na madaktari wengi ndio kupumzika kwa muda kwa masaa 24 kwanza, na recommendation ya kwanza ilikuwa kwamba apumzike masaa 48.
Hapo jana mwenyekiti huyo wa Chadema ameshiriki matembezi ya kumsindikiza mgombea wa urais wa chama hicho kuchukua fomu katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC jijini Dar es Salaam. Doreen Mlai, TBC.